Tunawasalimu tena ninyi nyote wandugu katika imani ya Yesu. Tutaongelea kitu ambayo inaitiwa Sabato. Sabato maana yake pumziko, na hii pumziko walioipewa ni wana wa Israeli. Mungu akawapa Sabato wapumzike siku ya Sabato, yaani nakapana sheria ya kupumzika siku zote, yaani watende kazi, lakini siku ya Sabato wasifanye kazi yoyote, kwa kuwa ni amri ya milele. Yaani kukizazi ya wana wa Israeli walitumika kazi siku sita, lakini siku ya saba wakapumzika. Lakini angalia, Yesu anasema mu Yeremia 31:31 anasema ya kuwa atafanya agano jipya, haitakuwa tena mfano ya ile agano yenye alifanya na wana wa Israeli. Yaani atatia sheria ndani ya mioyo, yaani direct. Kama Mungu atatia sheria ndani ya roho, yaani sabato directement inakuwa kiroho. Benzetu balifanya kubeba mizigo wakati ya sabato baliuawa. Ina maana mizigo kwetu inakuwa zambi. Yaani tukitenda zambi directement musabato ya kiroho tunakuwa mbali na upendo wa Mungu. Na ndiyo maana Yesu anasema, njoni ninyi nyote msumbukao na mizigo mizito, naye atatupumzisha. Yaani ukiamini Yesu unaingia directement musabato, haiko tena sabato ya siku, lakini sabato ambayo inaitiwa utakatifu. Yaani Paulo anasema sasa mwe agano jipya tufanye kazi siku zote, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ine, ya tano, ya sita, ya saba. Si tena tupumzike siku ya saba. Yaani habari ya siku juu ya sabato siku ya saba ikapata kuisha. Ina maana tukaingia katika sabato ya kiroho ambao ni pumziko. Si Mungu katupumzisha mizigo ya zambi ambayo tulikuwa tukiifanya directement. Tukiamini Yesu tunaingia musabato, na ndio maana Yesu njo Bwana wa sabato. Yaani shie usinihukumu mie nikisherekea ama nikikusanyika siku ya pili ya juma ama siku ya tatu ya juma. Hapana, usinihukumu mie, kwa kuwa Bwana wangu ambaye ni Yesu alitenda kazi siku ya saba, akiwatosha akili watu ambao walikuwa wakitafuta Mungu musiku waingie mutakatifu ambao Mungu alikuwa akipenda. Ndugu yangu ambaye unanisikia, kama na wewe unashiriki upendo wa Yesu, ingia katika sabato ya utakatifu.